Mwenyekiti wa vijana kata kubwa ya Mandawa, habari za asubuhi, habari za kazi.
Niambie. Kata kubwa Mandawa. Nashukuru salama. Kazi safi tu.
Naona umepiga jezi ya chama tawala.
Jezi chama tawala hizi.
Kwa nini jezi yenu inaendana na mimea hii?
Yaani hii mimea na jezi inafanana kwa sababu ya CCM ni rangi ya kijani ndio ambayo inapendeza sana kwa mimea.
Kwa kila mmoja ana sababu ya kuipenda CCM.
Kila mmoja anakuwa Mtanzania wote, yani kama Mtanzania halisi lazima aipende Chama cha Mapinduzi, lazima ampende John Pombe Magufuli.
Lazima aipende CCM. Asipokipenda Chama cha Mapinduzi, na maana huyo atakuwa na matatizo ya kiakili.
Si atakuwa na matatizo ya kiakili na si Mtanzania.
Hebu unasemaje juu ya uongozi wa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli?
Mheshimiwa John Pombe, uongozi wa John Pombe Magufuli ni uongozi wake ni mzuri sana.
Ni mzuri sana.
Tena anatakiwa tena kama ingewezekana na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi.
Tumuongeze miaka 10 baada ya 2025, tumuongeze 10 na zaidi na zaidi.
Yaani yote tunasema zaidi na zaidi na zaidi.
Hebu tuambie hali ya uchaguzi, mnajiandaaje mwaka huu? Tuna uchaguzi mkuu. Mwenyekiti wa vijana kata kubwa ya Mandawa, umejiandaaje?
Uchaguzi mimi nishajiandaa na uchaguzi wa mwaka huu ni mwepesi sana kuliko karatasi. Safari karatasi ni nzito.
Kweli ngazi ya diwani tunashinda.
Ni sana tu. Ngazi ya diwani, mkoa, yani ngazi ya diwani, mbunge mpaka rais. Yaani kama ni karatasi nisema ni ngumu.
Na nahisi Mheshimiwa Kassim Majaliwa, mbunge wa Ruangwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, amefanya kazi kubwa sana. Unaonaje tukampitisha bila kupingwa?
Yaani yule pale waziri mkuu kama waziri mkuu, yani kama waziri mkuu, yani Kassim Majaliwa katika jimbo hili yuko peke yake.
Chama cha Mapinduzi mnasemaje? Yaani apite bila kupingwa kwenye kura za maoni. Yuko peke yake
Atagombea peke yake na tutampa kula zote.
na ushindi anashinda kwa kishindo
Yaani sio kumwambia mimi bado kumwapisha tu.
100%.
230% zote anachukua yeye. John Pombe Magufuli na Kassim Majaliwa.
Ndio, kwa sababu anafanya kazi kubwa sana mpaka mafisadi wanalia,
Yaani sana. Yaani mpaka mafisadi wote wanalia na Samia Suluhu Hassan Suluhu.
wanachapa kazi.
Yaani wanachapa kazi vizuri sana.
Kwa hiyo Watanzania tuungane kuchapa kazi vizuri.
Yaani sana tu.
Unaonaje uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita? Unasemaje?
Uchaguzi wa serikali za mitaa, serikali zilizopita ni uchaguzi ulikuwa mzito lakini ulikuwa mwepesi kwetu.
Sawa sawa, kwa sababu wao hawakujua hata namna ya kujaza fomu.
Ndio maana tukasema wao kwao hawakujua, sisi kwetu kulikuwa kukosesi.
Sawa sawa. Unasemaje juu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi? Kwa sababu tunaona maisha yanakuwa mazuri, ndege tumeziona, reli ya kisasa, umeme unajengwa unapatikana kila sehemu, hadi Mandawa nimeona umeme upo wa kutosha, miundombinu ya barabara ipo.
Na barabara,
Unasemaje juu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi?
serikali cha Mapinduzi, serikali yake hii iko vizuri.
Iko vizuri na iendelee kuwepo madarakani.
Iko vizuri. Yaani iendelee kuwa madarakani milele na milele na milele.
Hapa kazi tu.
Hapa kazi tu.
Unasemaje juu ya wapinzani? Maana wengine wanapiga kelele hakuna kinachofanyika. Unasemaje juu ya kauli zao za wapinzani?
Hao ndio kazi zao, kupiga zogo tu, kupiga kelele kelele tu, kila kimtindo, kila nini na nini, hawajui lolote ambalo linaendelea. Wao kukicha basi hivi na hivi hivi na hivi, hawajishirikishi kazi kama za kilimo kama hivi nini na nini. Wao wanakaa tu basi kusema kama wao ni wao wanaonewa nini, sio tunawaonea wale, sio tuwaonei.
Okay. Wanasema hivyo kwa sababu ni wapinzani, kwa sababu mpinzani kazi yake ni kupinga kila kitu.
Ndio.
Ukimwambia hiki ni chekundu, yeye anasema hapana, sio chekundu, ni cheusi.
Sio chekundu, lakini kote ni chekundu kile kile.
Kwa sababu ndio tabia yake ya kupinga kila kitu, ndio dhana ya upinzani.
Sana.
Sawa sawa mwenyekiti. Mwenyekiti, mimi naona kwamba unaendelea na kazi ya shambani, mimi ni kuache uendelee na majukumu zaidi tu.
Haya, nashukuru, unaangalia maembe yangu.
Ni kuombe sana tuendelee kuhamasisha vijana, tuiandae CCM ya leo na CCM ya kesho.
Yeah. Vijana. Yaani
Uhakikishe kwamba vijana wako nakaa nao vizuri, tuwekeze kwa vijana, tuwekeze kwa wazee, tuwekeze kwa kina mama, ili CCM endelee kudumu daima.
sana.
Mwenyekiti wangu wa vijana kata kubwa ya Mandawa,
Ndio mimi mwenyekiti wa vijana kata kubwa ya Mandawa.
naamini kwamba vijana wote wako Chama cha Mapinduzi.
Wote vijana wote wako Chama cha Mapinduzi, hakuna la kusema mtu akanipinga kama nimesema kama sio mwenyekiti. Na mwaka huu kama mwaka huu nimewaandaa vijana wangu, tuko tayari, tutapambana hali na mali mpaka tushinde uchaguzi wetu unaofuata mwezi wa 10.
Sawa sawa. Ila mwenyekiti, mimi nikupongeze sana. Jana nilikuwa na vijana wa bodaboda.
Naam.
Kuna kijana mmoja alijitokeza akasema yeye ni kafu, akamuuliza wewe unakafuliwa wapi? Na mwingine wa Chadema alikuwa anapanua panua vidole, wakawa wanamhoji wewe unapanua vidole wakati wenzako wanapanua miguu. Inaonekana vijana wako wako vizuri kwenye Chama cha Mapinduzi.
Wako vizuri, wako vizuri vijana wangu.
Basi endelea kuwa nao hivyo hivyo.
Nashukuru sana vijana wangu, nashukuru.
Haya mwenyekiti, kazi njema.
Asante sana.
Haya haya.